Baada ya bima ya huduma ya afya kwa wote kuzinduliwa nchini mwisho wa mwezi wa Oktoba mwaka huu na serikali za kaunti kuhitajika kutekeleza kiwango cha vitanda 300 hospitalini, kufikia sasa kaunti 13 pekee kati ya 47 zimefikisha kiwango hiki, huku ikisemekana kuwa baraza la magavana halina fedha za kutosha za kufanya ukaguzi wa pili katika hospitali zilizoko nchini.
Katika mkutano wa kamati ya afya pamoja na baraza la madaktari wataalam KMPDC na bodi ya dawa na sumu PPB walikutana kutathmini utayari wa kaunti katika kutekeleza kiwango cha vitanda 300 hospitalini, na sasa imebainika kwamba baada ya kuzinduliwa kwa bima ya huduma ya afya kwa wote mwisho wa mwezi wa Oktoba mwaka huu, asilimia 15 ya kaunti nchini zimefanikisha kiwango hiki katika hospitali zao baada ya kutoa ahadi kwa Rais Uhuru Kenyatta.
Counties indicated to us that they were prepared. We assessed and we said that only 15% had met the 300 bed capacity. Remember, they had committed to His Excellency the President that they were going to provide 300 beds in every county. When we went to the ground, that information is the one we gave 15% compliance, and that was as August.
Hata hivyo, baraza la magavana lingepaswa kufanya ukaguzi wa pili ili kuthibitisha hali ya vifaa hivi vya afya hospitalini, ila kwa ukosefu wa fedha za kutosha, mchakato huo haujatekelezwa.
The council does not have now the resources to go back for the second inspection for the verification of the COVID-19 facilities. The funds for the teams to go to the field were given by the Ministry of Health.
Yes.
And when we went for the second phase for the UHC inspection, some of the inspectors are yet to be paid. And therefore, for us to organize for teams to go back, Honorable Chair, I must state here that we need resources.
Baraza hili pia liliwasilisha orodha mpya ya kuwa na vitanda zaidi hospitalini, vitanda 825 vya wagonjwa wa hali mahututi na pia vingine 24,102 vya wagonjwa waliotengwa.
We only licensed 73 facilities with 319 ICU beds. Now the COG has submitted another list, and this list is having additional beds where they are giving us 825 ICU beds, and they are giving us 24,172 isolation beds. This, Honorable Chair, I confirmed that we are yet to go to the ground and ascertain whether they are there.
Nano Cloren, TV47.